Jozi, maongezi ya leo yanahitaji uyaelewe vizuri sana, na pia unaweza kuuliza maswali pale utakapoona hauelewi. Sawa?
Jozi mwanangu, tulipata majibu yako ya vipimo wakati wote ambao ulikuwa unapambana na madawa ya kulevya.
Kwani majibu mama ni mabaya kiasi gani?
Jozi, umepata maambukizi ya virusi vya ukimwi HIV.
Unasema?
Hivyo ndio ukweli wenyewe.
Uhitajiki kukaa tena hapa, inakubidi uhame.
Sijakuelewa Mukasa, unamaanisha nini?
Utahamia hotelini, sehemu ambayo hakuna mtu yeyote anayekujua na wala hakuna mtu yeyote atakayekuuliza maswali. Hiyo ulionayo isahau na ubadilishe namba haraka. Kuanzia sasa utatumia hii.
Ah, dokta, unajua uso utani mzuri eh? Mama, wewe utani unachekesha jamani. Hauchekeshi eh? Si mnaona tenye? Hauchekeshi? Hapana. Hayo hayawezi kuwa majibu yangu.
Jozi, kinga zako bado ziko juu, haijafikia hatua ya wewe kuanza dawa eh? Na isitoshe hii sio hukumu ya kifo, bado una nafasi.
Nifiche muda gani mama?
Jozi mwanangu, tulitamani sana uendelee kuishi na ndio maana hatukuhitaji kukwambia.
Ulijua, si ndio?
Yeah.
Baba ukaamua kunificha.
No, my son, sio kwamba sikuamua kukwambia, lakini nilitaka kukulinda kwa njia ambayo niliona ni bora zaidi.
Jozi. Jozi. Jozi.
Wewe upo kati kati ya kila kitu.
Mission lazima iendelee vile vile kama ilivyopangwa.
Jozi, basi mwanangu, sawa? Basi.
Nitakufa.
Hapana Jozi, huwezi kufa. Na kama utaishi kwa mpango, na kuhakikishia utaishi maisha marefu zaidi ya hao ambao hawana maambukizi. Ila tu kama utafuata utaratibu utakaoelekezwa. Sawa Jozi?
Nahitaji muda.
Jozi mwanangu, sisi tuko kwa ajili yako. Mimi na baba yako tuko kwa ajili yako na tuko pamoja na wewe mwanangu, sawa? Eh? Utakuwa sawa. Usisononeke, usilie, utakuwa sawa Jozi, sawa?
Najua mama kama mko hapa, lakini sitaki kuwa karibu na mtu yoyote. Nataka kuwa mwenyewe mama, niache niwe mwenyewe tu mimi leo.
Usiseme hivyo. Baba Suchi, tumefanya makosa makubwa sana.
Hapana, hatujafanya makosa, ila tumefika mwisho wa safari ya siri, na sasa kazi halisi ndio inaanza.
Huyu ni nani?
Hii ndio ramani utamjua dunia yote.
Ndio.
Utakuja wewe. Utakuja.
Karibu Kagia.
Habari za huko?
Sawa.
Huyu hapa ni Kunta, Mr. Kunta. Yeye ndio atakuwa mshenga utakapopeleka mahari kule kwa kina Suchi.
Lakini mzee, mbona kumbukumbu zangu zinaniambia kwamba hatukukubaliana hivyo?
Najua, lakini ni muhimu kufanya marekebisho ya msingi ili tuweze kutimiliza malengo yetu.
Sawa. Itabidi basi baba aweze kunipa mpango mzima upya.
Hicho ndicho nilichokuitia. Unasikia eh? Hii ramani unayoiona hapa ni nyumba ya Profesa Mendila.
Ndio.
Ukimaliza misheni yako utatoka taratibu kwa umakini sana. Ukitoka hapa utazunguka, hakikisha hamna mtu atakayekuona. Utazunguka mpaka huku nyuma, utakuta gari imepaki hapa, itakupeleka mpaka tulipo.
Na Kunta?
Yeye huyu ana mipango yake mingine tofauti kabisa, isipokuwa yeye atakusimamia. Ukimaliza kazi yako, basi yeye ataondoka na usafiri mwingine, ana njia zake za kuondoka. Kuna swali lolote?
Hapana baba.
Basi vizuri, angalia vizuri ramani. Isome vizuri kabisa uelewe, umeiona eh? Tunachotaka sisi uingie humu ndani. Umenipata?
Sawa.
Ukafanye kazi yako ile tuliyokutuma.
Sawa.
Nakuamini na nakutegemea wewe.
Bila shaka baba.